Welcome to the program. Now let's begin with the first story. The government plans to resettle more than 5,000 internally displaced persons before the El-nino rains. Speaking in Gilgil constituency in Nakuru County today, the deputy president said the government would set apart enough resources for the resettlement. However, the issue of Kenyans being displaced 8 years in their own country is one the incumbent and past government have not yet been able to fully resolve.
Tutawapatia pesa za kutafuta makao wananchi 5,387. Zaidi ya bilioni 1 na milioni 100 tutatoa kwa wananchi wengi kuanzia Mai Mahiu hapa Gilgil, kule Njoro, Eldoret na sehemu za Rongai kule Nakuru, kwa sababu tunataka wananchi hawa wote ambao walipatikana na shida wakati ule pia warudi makwao, waweze kuwa na makao na waweze kuendesha maisha yao ya kawaida.